Kafunguliwa tena. Nimesikia kafunguliwa adhabu nini?
Kwanza nataka nikuulize, mzungu mweupe umeumia na urudio na ujio wake.
Mzungu mweupe. Ehe, kafunguliwa mzungu mweupe. Siwezi kuumia kwa sababu kashatutia sana hasara kulipa madeni TFF ya kuongea ovyo. Azungumzii mpira. Alikuwa anazungumza porojo apate riziki.
Lakini kuna wanaosema kwamba Haji Manara ni top top ya wasemaji wote. Acha Ally Kamwe, acha Ahmed Ally, tunapomzungumzia Haji Manara yeye ndo kiboko ya hao wote.
Wanasema kwa sababu anataka kushindanisha kama wanavyoshindanisha wasanii wa Bongo Alikiba na Diamond, au wanavyofananisha Simba na Yanga. Ujue kuna watu wanapenda kusema
Kwa Haji Manara,
Simba na Yanga ni tofauti. Simba ni mkubwa zaidi ya Yanga katika ubora wa mpira ukanda wa Afrika. Hilo tena liko wazi. Lakini kuna watu wanabisha au uongo. Lakini leo ukimtaja Haji utamtaja kwa sababu wewe uko Yanga, utataka kumtaja Haji kwa awe juu ya Ahmed. Ahmed sio Haji.
lakini
Ahmed Ally waungane wasemaji wa vilabu vyote ukanda wa CECAFA wa mwezi. Anazungumzia mpira. Ahmed Ally toka ameanza kuzungumzia mpira, wewe mwandishi wa habari ushakusikia Ahmed Ally kapigwa faini TFF kwa kusema maneno ya ovyo ya kutoka nje kwenye mpira? Ushasikia Ahmed Ally kamkashifu mtu? Anazungumzia kitu kilichoko kwenye mpira. Haji kafungiwa, kamtukana rais wa chama cha soka cha Tanzania mwenye mafanikio Wallace Karia.
Wallace Karia.
Unapozungumzia Wallace Karia inabidi uwe kimya kama dakika 5 kwa kumuombea kwa Mungu azidi kuishi, kwa sababu Wallace Karia ni mtu ambaye kafanya vitu vikubwa kwenye mpira nchi hii. Huo ndo ukweli.
Kwa Haji Manara tumweke pembeni, hana lolote, hana maajabu.
Yaani ni mtu ambaye mwepesi mno, tena mwepesi.
Kukasirika.
Kwanza wakimfungulia
Washamfungulia, sio akimfungulia.
bado si kamaliza adhabu.
Lakini si ile kuna
Hao wanamtuma hao wampe kazi tena miezi 6 ya Lupango.
voice inasema
Na kwa sababu anaongea ovyo amfurahishe bosi apate hela. Unajua nikwambie kitu, kuna kuzungumzia mpira afu kuna uchawa wa kumzungumzia mtu apate hela.
kwa Haji Manara ni chawa
Yes, Ahmed anazungumzia mpira wa Tanzania. Ndio maana klabu yake inazidi kufanya vizuri. Unapomzungumzia Ahmed Ally anazungumzia mpira wa nchi, anaigusa nchi ya Tanzania. Unapomzungumzia Ahmed Ally anazungumzia mafanikio ya nchi. Wamekaa chini, wameplani kuitangaza Tanzania kuanzia kwenye mwendo kasi, tumeonekana dunia nzima, tumeenda mpaka Mbezi.
kwenye mbuga.
Tumemaliza, tumeenda kuchukua treni ya kawaida. Tumetangaza watu waisamini. Kuna mtu alikuwa anaidharau treni ya kawaida, lakini tumechukua treni ya kawaida, tumepiga lieso yetu, tumeenda tumezunguka mpaka si Gongo la Mboto, si wapi, tumerudi. Tumemaliza hapo, tumesikia serikali wametengeneza mradi wa treni ya umeme ya mwendo kasi. Tumetia hela, tumechukua behewa karibu 4. Tumeenda Morogoro, tumefanya, tumemaliza hapo, tumeenda kwenye mbuga, tumeenda kuitangaza nchi ya Tanzania. Sasa msemaji gani anaweza hivyo vitu? Na anauzungumzia mpira, anajua kabisa mpira ni kuzungumzia ni mafanikio ya nchi yangu. Amzungumzii Mohamed Dewji, amzungumzii Mangungu, anazungumzia mpira, na ndio maana klabu yake imekuwa bora. Sasa hapo unanitajia mtu ambaye anataja watu wake wanaompa riziki na maisha yake kwenye mpira wa Tanzania. Unanikosea. Kwanza Wallace Karia ni mtu ambaye mimi nikikutana naye yule mzee namuombea kwa Mungu. Na namuombea baba yangu Wallace Karia, na kuombea kwa Mungu uishi maisha marefu.
Sanda sasa hiyo sanda tunasema kwamba mmetaka kuzikwa wenyewe. Sanda mshavaa, basi mtakapozikwa mnaenda kuzikwa nazo jezi zenu.
Hiyo ni kauli ya mimi tunaita yani kauli ya kuwapumbaza watu kwenye kitu bora. Wametafuta sababu hawajaiona, wameiona hii. Lakini niwaambie, hili ni neno. Kuna watu wakizikwa hawavai sanda.
Kweli kabisa.
Sawa eh? Kwa hiyo sanda ni neno tu la watu ambao wameliweka. Sunderland jina lake la kazi, sijui jina lake mwenyewe ni nani. Lakini Simba tulianza na jina la Sunderland.
Kama nyinyi Simba.
Kabla ya kuwa Simba Sports Club tulikuwa Sunderland. Kwa hiyo tukaitwa Simba, lakini mwanzo ilikuwa tunaitwa Sunderland. Sunderland only one, bingwa wa kuwavalisha watu vitu bora katika nchi ya Tanzania. Tukaona huyu atatufaa kutuletea vitu bora, tumemuita pale, viongozi wetu wamekaa naye chini, wameelewana, wamekaweka mzigo, anatolea vitu vya raha. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji kuwa na mtu kama Sunderland only one, lakini hawawezi kutokana na mzee Sunderland yule ni mnyama wa kulia. Kwa hiyo anapoenda kuplani kitu lazima itafute sababu, na kawaida yao hawakosi kukosoa. Wanatukosoa kwenye kitu ambacho kikubwa tumeitetea nchi.
Leo ligi ya Tanzania iko nafasi ya 5, ya 6 sijui katika ubora. Simba katika ubora wa Afrika nzima, vilabu vyote tuko nafasi ya 6. Sawa? Lakini hata hivyo wao wanajiona wakubwa kuliko sisi tuko nafasi ya 6, wakati wao wako 14 huko 15.
Kwa sio bora kama nyinyi mlivyokuwa nyinyi.
Unapokuwa kwenye nafasi ya kwanza, ya pili, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 mpaka ya 10, wewe kwenye 10 bora umo. Wao hata 10 bora hawamo, lakini bado watu wana sisi hatuna lolote. Na kwa kudhibitisha hilo tumewafunga sana hizo 5 5 4 4 sijui ngapi 6 tushawafunga sana.
Lakini wakwambia hizo za kale, tunataka za sasa hivi ambazo nyinyi ndio mmefungwa.
Benjamin Mkapa tumewafunga 5-0.
Mwaka gani huo?
Mwaka 2012 tena tunakabidhiwa na kombe. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Delage Mwamba, mzee wangu Lage, tumewafunga 2012. Sasa kama mtu hajazaliwa 12, hajazaliwa hiyo 2012, basi huyo sio mtu wa kuzungumzia mpira, mwacheni, haelewi. Sasa kama wewe 2012 hujazaliwa, hujui Yanga kapigwa 5 uwanja wa Mkapa, wewe sasa unazungumziaje mpira?
Wewe haikuhusu.
Huwezi kuzungumzia mpira. Tunazungumzia watu ambao wanaojua. Kwa hiyo hata ukiwa mtoto 2000 una miaka 2, Yanga anachukua gongo 5, mama yako anakupa uji, lakini unamuona mama yule sasa hivi kijiko kinapita, sasa hivi kijiko mama tena akitaka kukupa na unajua kulia kwa sababu ushapata akili. Mtu wa miaka 2 je, anajua hiki kibaya hiki kizuri. Kwa hivi anashindwa tu kutoa maamuzi. Kwa hiyo kama 2012 wewe una akili mtoto 2000, basi usizungumzie mpira, lakini tumewafunga 5-0 kuanzia dakika ya kwanza. Hawajainuka kwenye siti mpaka mpira unaisha. 5-0. Mechi walotufunga wao goli 5-1. Wametufunga goli limedumu dakika moja, tumerudisha.
Mkarudisha.
Tumekaa dakika 45, tumeenda half time, kila mtu kaenda msalani kujisaidia, kasimama na mkojo umetoka. Yanga tunawafunga goli 5-0. Washabiki wa Yanga half time wameingia chooni, wamesimama hivi, mkojo hautoki. Kwa sababu wana mawazo, washafunga.
Lakini nyinyi si baada ya dakika 90 mkojo pia haujatoka.
Wakati mpira umeisha tena nyumbani hiyo, ushatembea kutoka Taifa mpaka unakuja kufika Magomeni, damu ishachemka, yani uelewi, damu ishachemka.
Muda huo uelewi.
Wao tumewapa adhabu mule ndani, hawajasimama kushangilia. Walishangilia chenga moja tu, si alipiga mchezaji gani, si Haruna yule ndio ameshangilia, ndio hiyo hiyo tumewakalisha nje. Wamekaa chini kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unaisha. Tumewapiga 5-0. Na ule uwanja ule ule. Kwa hiyo uwanja ule tumewapiga 4-1.
Uwanja ule na wala hamjaweka mabango wala mlingi.
Uwanja ule ule. Tunaweka bango la nini? Simba klabu ya mpira bwana. Mimi nawaambia Simba sio klabu ya porojo. Simba klabu ya mpira. Ndio maana nasema hivi, ukiwa mtu wa ovyo ovyo unajitenga mwenyewe, unakaa pembeni kwenye Simba. Kuna mtu wa ovyo ovyo kafungiwa hapa juzi.
Nani huyo?
Kafunguliwa tena. Nimesikia kafunguliwa tangu juzi.
Kwanza nataka nikuulize, mzungu mweupe umeumia na urudio na ujio wake.
Mzungu mweupe. Kafunguliwa mzungu mweupe. Siwezi kuumia kwa sababu kashatutia sana hasara kulipa madeni TFF ya kuongea ovyo. Azungumzi mpira. Alikuwa anazungumza porojo apate riziki.
Lakini kuna wanaosema kwamba Haji Manara ni top top ya wasemaji wote. Acha Ally Kamwe, acha Ahmed Ally, tunapomzungumzia Haji Manara yeye ndo kiboko ya hao wote.
Wanasema kwa sababu anataka kushindanisha kama wanavyoshindanisha wasanii wa Bongo Alikiba na Diamond, au wanavyofananisha Simba na Yanga. Ujue kuna watu wanapenda kusema
Kwa Haji Manara?
Simba na Yanga ni tofauti. Simba ni mkubwa zaidi ya Yanga katika ubora wa mpira ukanda wa Afrika. Hilo tena liko wazi. Lakini kuna watu wanabisha au uongo. Lakini leo ukimtaja Haji utamtaja kwa sababu wewe uko Yanga, utataka kumtaja Haji kwa awe juu ya Ahmed. Ahmed sio Haji.
Lakini
Ahmed Ally waungane wasemaji wa vilabu vyote ukanda wa CECAFA wa mwezi. Anazungumzia mpira. Ahmed Ally toka ameanza kuzungumzia mpira, wewe mwandishi wa habari ushakusikia Ahmed Ally kapigwa faini TFF kwa kusema maneno ya ovyo ya kutoka nje kwenye mpira? Ushasikia Ahmed Ally kamkashifu mtu? Anazungumzia kitu kilichoko kwenye mpira. Haji kafungiwa, kamtukana rais wa chama cha soka cha Tanzania mwenye mafanikio Wallace Karia.
Wallace Karia.
Unapozungumzia Wallace Karia inabidi uwe kimya kama dakika 5 kwa kumuombea kwa Mungu azidi kuishi, kwa sababu Wallace Karia ni mtu ambaye kafanya vitu vikubwa kwenye mpira nchi hii. Huo ndio ukweli.
Kwa Haji Manara tumweke pembeni, hana lolote, hana maajabu.
Yaani ni mtu ambaye mwepesi mno, tena mwepesi kwanza wakimfungulia.
Kukasirika. Washamfungulia, sio akimfungulia.
Bado si kamaliza adhabu.
Lakini si ile
Hao wanamtuma hao wampe kazi tena.
Kuna voice nasema
Miezi 6 tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.